Mungu anataka toba na imani katika Kristo Yesu. Kuna mwizi ambaye alifungwa ambaye anaitwa Baraba, ni sura yako na sura yangu. Katika kitabu cha Mathayo 27 mstari wake ni wa 17, ukianza 16, palikuwa na mfungwa mmoja mwenye sifa mbaya, mwenye sifa mbaya aliyeitwa Baraba. Hivyo umati wa watu ulipokusanyika, Pilato akauliza hao watu, mnataka nimfungulie yupi? Baraba au Yesu aitwaye Kristo? Watu walimchagua Baraba. Baraba ni mtu mwenye sifa mbaya. Unapoishi maisha machafu, umemchagua Baraba ukamkana Yesu Kristo. Baraba ni mtu muovu. Baraba ni mtu ambaye anaishi maisha machafu ya ulevi, uzinzi. Wakorintho wa kwanza 1:30, Yesu ni utakatifu, Yesu ni haki, Yesu ni ukombozi, Yesu ni utakaso, Yesu ni hekima itokayo kwa Mungu. Unapomkataa Yesu Kristo, umekataa haki, umekataa utakatifu, umekataa toba, umemchagua Baraba, umechagua ulevi wako wa kila siku, umechagua uzinzi wako wa kila siku, umeichagua pornografia ya kila siku, umechagua masturbation ya kila siku, umechagua punyeto ya kila siku. Kila siku unamkataa Yesu Kristo, unampokea Baraba. Kiangalia Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 5:30 na 31, Mungu alimfufua Yesu Kristo. Mungu alimfufua Yesu Kristo akamwinua ili akupatie toba, ili anipatie toba na msamaha wa dhambi. Unapomkataa Yesu Kristo kwa kumchagua Baraba, ni wazi umeikataa toba. Unapoendelea na maisha machafu, unapoendelea kulala na bibi ya wenyewe, unapoendelea kulala na huyo mume wa mwenyewe, unamchagua Baraba, unakataa toba. Unaikataa toba, unaikataa toba, unakataa utakatifu, unaikataa haki. Chaguo lako la maisha yako kila siku ni nani? Yesu alisimamishwa na Baraba. Yesu alisimamishwa na Baraba. Watu wakachagua Baraba. Je, mpendwa, hayo ni maisha yako ya kila siku? Je, unalewa, unazini, mdomo wako umejaa matusi, macho yako yanaangalia pornografia? Wapendwa, hiyo ni kumchagua Baraba juu ya maisha yako, hiyo ni kumchagua Baraba juu ya nafsi yako. Lakini we, kwa nini usiolewe? Mbona unashiriki ngono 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 na mtu ambaye hujaoana naye? Hiyo ni Baraba, hiyo ni kumchagua Baraba. Na dhambi na mshahara, dhambi na mshahara, mshahara wake ni mauti. Mwanabiashara yoyote, mwanabiashara yoyote anayefanya biashara ya dhambi, anayefanya biashara ya dhambi hana faida, hana faida. Warumi nasema hivyo, Warumi 6:23, mshahara wa dhambi ni mauti, mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa Ni mauti, dhambi na mshahara. Na mtu yote ambaye anafanya biashara na dhambi, mtu yote ambaye anafanya biashara na dhambi ana faida, atachomeka milele na milele, milele na milele. Mungu anakuambia zitubu dhambi zako, sikiri mbele yake bila kuficha zozote, na weke imani kwa damu ya mwanakondoo ambaye ni Kristo Yesu. Weke damu, weke imani kwa damu ya mwanakondoo ambaye ni Kristo Yesu. Baraba alichongewa msalaba, lakini msalaba ule Yesu Kristo akaubeba. Yesu akabeba msalaba wa Baraba. Baraba ni mtu muovu kama wewe na mimi. Baraba ni mwenye dhambi kama wewe na mimi. Alafu msalaba wetu ukapewa Yesu Kristo, dhambi zako zikapewa Yesu Kristo, kama vile Baraba alienda huru, Yesu akahukumiwa. Yesu akahukumiwa. Mahali angapo mimi na wewe ilikuwa tuhukumiwe, mahali angapo wewe ni Baraba, mimi ni Baraba. Yesu akachukua msalaba wa Baraba. Yesu akakubali kuweka shingo yake chini. Yesu akakubali kuweka mikono yake chini ipigwe misumari. Yesu akakubali kuweka miguu yake chini ipigwe misumari. Yesu akapeana shavu lake. Yesu akapeana mgongo wake. Yesu akahukumiwa. Yesu akaadhibiwa. Kosa ambalo mimi na wewe ilikuwa tuadhibiwe, lakini Yesu akaadhibiwa. Ina maana lazima uwe convicted over your sins. Lazima niwe convicted over my sins, kwa sababu asiyekuwa na hatia alifanywa hatia ili mimi na wewe tufanyike haki. Asiyekuwa na dhambi alifanywa dhambi ili mimi na wewe tufanyike utakatifu. Wapendwa, si bure Yesu alimwaga damu. Yesu anakuambia njoo, ondoka kwa maisha maovu, yakiri mbele za Bwana kwa nguvu za neno la Mungu, wachana nayo. Mungu akimwambia mwanadamu ageuke kwa dhambi, amempa nguvu tayari ya kugeuka. Mungu aliposema nuru iwe, giza liondoka. Kwa neno la Mungu kuna nguvu na uweza wa kuondoa giza. Ezekieli 18:30, Mungu anakuambia nitawahukumu e nyumba ya Israeli, kila moja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Mungu anakuambia tubu. Mungu anakuambia tubu na weke imani kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu alimwaga jasho, ndiyo. Yesu alimwaga damu, ndiyo, ili dhambi zako na zangu zioshwe. Mungu anakuita, Mungu anakuambia njoo. Mungu anakuambia njoo tusemezane. Isaya 1:18. Mungu anakuambia njoo tusemezane. Wewe unasema niko na dhambi nyingi sana. Wewe unasema nimetoa mimba nyingi sana. Mungu anakuambia njoo tusemezane. Njoo tusemezane. Japokuwa dhambi zenu ni nyekundu kama damu, Mungu anatuhakikishia tukija kwake kwa kukiri dhambi na kuzitubu na kuweka imani kwa damu ya Yesu Kristo, Mungu anasema takuwa weupe kama theluji, takuwa weupe kama pamba.
Kwa sababu damu ya Yesu Kristo iko na mamlaka, iko na nguvu ya kuosha all kind of stains. Hakuna stain kwa damu ya Yesu iko unremovable. Mungu anakuita, anakuambia njoo. Akisema njoo, imaanishi uje hapa, anamaanisha umpe moyo wake. Mungu anakuambia umpe moyo wake. Singoje macho yako yatakafungwa milele. Singoje wakati kinywa chako kitakuwa pamba. Singoje wakati utakuwa unaimbiwa nyimbo za tenzi ama tenzi za rohoni. Wakati ni sasa, mpendwa, wa kutubu dhambi kwa kusikiri na kuweka imani kwa sadaka ambayo Mungu aliitoa. Dhambi lazima isafishwe. Dhambi haina mjadala, lazima isafishwe na detergent. Detergent ya kusafisha dhambi ni damu, haina mjadala. Fanya mapatano, mapatano yako na Muumba wako wakati uko hai sahi. Hakuna toba kwa kaburi, hakuna utakatifu kwa kaburi. Kwa kaburi, kitabu chako na changu kinafungwa, vitabu vyetu vya matendo vinafungwa. Hakuna tendo litakaloandikwa katika vitabu vya matendo ukishakuwa kaburini. Marehemu atubu dhambi, marehemu atubu dhambi. Inamaanisha nini? Inamaanisha yule ambaye amepewa uwezo wa kutubu dhambi ni mimi na wewe ambao tuko hai na kuweka imani. Imani, toba na imani, toba na imani. Toba ni kugeuka kwa njia mbaya. Imani ni kuwa na uhakika bayana ya mambo ambayo hayaonekani lakini yanatarajiwa. Imani na damu ya Yesu Kristo ambaye hatujamuona lakini tunamtarajia. Imani kwa mauti ya Yesu Kristo ambaye alilipa deni letu la dhambi. Hatukuwa 2000 years ago plus 26, hatukuwa. Lakini imani ni kwamba Yesu alikufa msalabani ili deni lako na langu lipate kulipwa. Mshahara wa dhambi ulilipwa msalabani Yesu alipotoa roho yake, Yohana 19:30. Hapo ndo deni letu lililipwa, lako lililipwa. Mungu anakuita urespond. You must respond through repentance and faith in Christ Jesus. Hakuna shortcut, hakuna kucompromise. Safari ya mbinguni, wapendwa, si safari ya kubargain. Unaweza bargain bagi, unaweza bargain vitabu, unaweza bargain kalamu, unaweza bargain bagi la kwenda shule, unaweza bargain nguo, kiatu. Anaweza uza 500, ukamwambia una 50, akakwambia yes, akakwambia ongeza, ukamwambia nina 300, alafu akakupatia. Safari ya mbinguni haina kucompromise. Mungu hashukishi kipimo, hashukishi standard yake ya utakatifu ili mimi na wewe ambaye tunaishi maisha maovu tuingie. Hapana, standard ya kuingia mbinguni iko vile vile, iko pale pale. Mungu anataka ufikirie ile standard ambayo Myahudi atapimwa, wewe utapimwa nayo. Mpendwa, fikiria sana Alafu ujite mkutano, ukiri makosa yako, ukiri dhambi zako, na weka imani kwa damu ya Yesu Kristo kupitia neno. Imani chanzo chake ni kusikia. Anza kusikia mahubiri, anza kusoma neno, anzia mahali, usikae tu, usiishi kama mnyama. Wewe uko na akili, uko na macho, umepewa free will. God has given us, God has given you free will. Free will. Pendwa, fikiria sana. Nafsi yako Mungu anaipenda. Ndio maana akamtoa Kristo Yesu, na nafsi yangu pia ananipenda, anakupenda, akamtoa Kristo Yesu. Mungu anataka tu respond. Mathayo 4 mstari wa 17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mahubiri ya kwanza ya Yesu ilikuwa ni kuhusiana na toba. Mathayo 4:17. Mungu anakuambia respond. Na kushukuru Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, umenena neno lako, nenda ukazidi kuongea nao, kaongee nasi tuweze kuchukua hatua kwa neno lako, kwa imani, kwa kutubu na kuamini Injili, na ni kwa jina lake Yesu Kristo, amina.